Lakini huyu mtu ndi wedding yake, lakini anasumbua kila mahali. Huyu Victor ameenda wapi jamani?
Sasa
Huyu mwanaume siku ya wedding yake atagosi kuachilia wasichana jamani. Leo naua mtu.
tutakuwa tuna exchange, tutakuwa tuna
Community husband.
0711.
Customer care. Hii namba weka billboard pale. Weka billboard, weka namba pale Mombasa Road, weka billboard.
Sasa Nyaboke nini? It's our wedding day.
Our wedding day ndio umekuja kusambaratisha kwa wasichana hapa kama niko pale tu.
Hapana, huyu msichana si ni supplier na supplying makeki nilikuwa na nini?
Wewe unamsika. Ngoja, unamsika because of why?
Wacha wacha.
Ngoja anakusika because of why? Madam, usawai.
Sasa Nyaboke, mbona una cause drama? Ona venye watu wanaangalia.
Mimi ndio drama na drama ni mimi sawa. Wewe usawai fanywa ukae avocado ambayo imekanyagwa kanyagwa malikiti.
Wachana hiyo maneno.
Madam, tafuta njia utoke hapa, take break.
I take the blame.
I don't care. Madam, fuata.
We enda enda.
Fuata.
Nipatie namba, nipatie namba,
Eh.
Patiwa namba.
Enda wacha sasa wewe nipe namba
nipatie namba.
Namba ya kazi gani? Toka hapa.
unaona kumeharibu. Achana huyu msichana.
Ni wacha na msichana sikuwa ndio maana kumtafuta.
Eh?
Nimesema hii namba yako weka billboard.
Msichana sisi tumekutana hapa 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 kwa corridor
Victor, on your wedding day, hata uwezi nipatia respect. On your wedding day, unakuja unataka kufuliza wasichana hapa mahali niko tu in the same compound.
Sinianda alikuwa ananinsist kunipea namba, si hata mimi sikuwa ikuwa nimeamua ni wewe mpaka afa kitu kama ni wedding day, naweza kuwa kweli niko na kana a second thought.
Alikuwa na insist kwani mtoto wa class 1? Wewe ni mtoto wa class 1? Kwani mtoto wa class 1?
Hapana.
Na ni nini unanifanyia vitu kama hizi siku ya wedding yangu? Victor, ya Mungu, wacha nikwambie kitu moja. Ikuwe mwanzo na ikuwe mwisho. Ngoja nikupaindi wewe. Nitakuwekea rules and regulations ama urudi kwenu. Amua.
It was supposed to be our happiest day, lakini you are now spoiling.
Obvious, wewe si ndio umeharibu. Si wewe ndio umeharibu.
Anza kuchukua namba nimeenda na yeye, si wewe ndio na wewe.
Unachukua namba kwani wewe ni customer care? Ama kwani simu ya jamii? Wewe ndio umekuja pekee, wewe ndio uko na namba hapa ya kupeana. In the whole of this world wewe ndio uko na namba.
Hata pastor ona venye watu wanaangalia.
Wacha kuangalia wedding ni yangu, is my day, I can do whatever I want, unasikia? Na hii simu nani alikununulia?
Ni wewe.
Na hizo namba unaweka sasa leo nafuta. Futa hiyo namba. Futa hiyo namba. Delete this number.
Eh?
Unataka kujifanya hapa Father Christmas. Wewe ndio unataka kupeana manamba hapa Father Christmas. Delete hiyo namba yote.
Waje hapa nitamkanya.
Nimesema udelete hiyo namba. Najua tunachezeana hapa. Sitaki mtu ambaye anatumia ubongo.
Pole lakini I'm sorry.
Pita huku tufanye harusi tuende nyumbani. Ngoja nikuwekee rules, wewe utajua uchu utawahi bomoa. Kazi yako ni kutaka kufulisha girls all over everywhere. Ni kama mimi sina nguvu, nilisiwa na nguvu gani?